Tuko siku za mwisho. Siku za mwisho mambo mabaya ndio yanapata nafasi zaidi na yana ushabiki zaidi. Ukifanya jambo zuri tu, washabiki wako wanaweza kuwa wachache. Haya, tusimame tumwombe Mungu, lakini hapo hapo tunaombea Israeli. Hawa jamaa wanaitetea sana Israeli. Na kutoka Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3 inasema ya kwamba ukibariki yeyote akubarikie nitambariki, na anayekulani nitamlani. Inawezekana moja ya kuinuka, ya sababu ya kuinuka sana kwa Marekani ni kwa sababu wanaibariki Israeli. Na sisi hapa tunaabudu Mungu wa Israeli. Kwa tunaibariki Israeli na tunambariki na huyo anayeibariki Israeli. Sasa ombea uchaguzi wa Marekani vyovyote vile. Najua kila mmoja anaweza kuwa na msimamo pengine tofauti na niliyosema, lakini ndio hivyo, wanajua wenyewe. Wamarekani wana sera zao na huwa kila mara wanasimama na mambo yanayoipendeza Marekani. Haya, simama tuombe. Jenga tabia pia ya kuombea watu wengine, usipende kujiombea mwenyewe. Naibariki. Hii ni nchi kubwa, ni nchi yenye uchumi mkubwa, lakini ni nchi ambayo tusingependa kutokea machafuko au kitu kibaya. Chochote kibaya kikitokea kule kinatugusa sisi huku pia. Haya, twende tuombe.